Kinyamwezi eh? Eh bwana, as you know, tuko zetu garage. Alafu garage michongo inaendelea kama kawa. Sasa leo najua unionegi kwenye hizi mbanga. Yaani ukimwona mpaka Dr. Pupu anakaa anapiga story na msanii na sio studio, anazungumza naye nje, basi ujue ni kitu kikubwa. Star Kid Tini anakuaje?
Kama brother.
Barida.
Barida.
Msizwa alini surprise kuniambia kuna kijana wake anamsimamia. Upoje naye wewe na Msizwa?
Msizwa kwanza ni bosi wangu, ni kama baba yangu mdogo kwa sababu pia yeye na baba yangu pia ni marafiki. Na pia Msizwa nimejuana naye kwa kipindi nilienda kuperform na Mabantu kwenye nini, alikuwa anazindua klabu yake. Ndio hapo nilikomjua Msizwa, natoka hapo tukafollowiana Instagram na akawa anasupport kazi zangu. Ndio.
Oh yeah. Bwana, kwenye nini yako pale kwenye peji yako 2022, picha yako ya kwanza kama sijakosea, umepiga picha kwenye yadi ambayo inaonyesha kuna magari ya Zari the Boss Lady ile.
Hayo ya muda kweli kweli kweli, hiyo ilikuwa kitambo.
Na bila shaka ile ndo ile nafikiri ndo post yako ya kwanza umeiacha kwenye peji yako.
Kweli kweli, ile ni ya muda hiyo, South Africa kule kwa Zari ndio. Baba yangu ni rafiki na Zari, kwa hiyo nilienda kumsalimia my dad in South Africa, na yeye Zari alikuwa na event ya watoto wake, kwa akamalika na mimi nikaenda.
Mshua wako ni rafiki yake Zari the Boss Lady. Yaani inakuwaje na ana connect na mtu kama Zari, kwa sababu tunaelewa Zari pia ipo kwenye entertainment industry. Haimbi lakini ni famous, kwa hiyo kiwanda kinamtambua.
Msho wangu na Zari wamekutana South Africa huko huko, kwa sababu Zari ndio ipo kwenye entertainment, lakini pia kuna biashara tofauti na hizi za kwenye industry, kwenye media. Kwa hiyo yeye na my dad kule wamekutana kibiashara tofauti
Kwa Zari na babako ni wafanyabiashara na sio kitu kingine.
na pia ni marafiki, yani urafiki wao umetokana na biashara wanazozifanya pamoja.
Ah, okay. Sawa sawa. Zari unajua ni shemeji, alikuwa shemeji yetu kibongobongo hapa. Pale ilikuwa nyumbani kwake ama vipi?
Pale ni kwake, ile ilikuwa ni nyumba yake ile ya kipindi kile ambao walikuwa wanafanyaga party na kina Diamond. Ndio ilikuwa nyumba yake. Sasa sijui kama sasa kahama au bado yupo.
So vyuma vile umevikuta pale kwa sababu kulikuwa na story before, watu wanasema kwamba bwana Zari alikuwa na kodi yale magari yale sio yake.
Nimezikuta pale vyuma na za majina yake. Kwa sasa nikaa na kodi maana za majina yake, na alikuwa nazo for a long time, kwa muda mrefu sana alikuwa na hizo vyuma.
Yeah. Haina noma. Kuna namna yoyote uliconnect wewe na Zari kupitia mziki wako, maybe labda kupush tu kwa namna moja au nyingine na connection ya Mshua maybe?
Mimi na Zari hajawahi connect. Mimi na Zari yani niliishia tu kumsalimia kama shangazi au auntie, lakini hatujai connect baada ya hapo.
Kaka ukisema anti unasema rich auntie mzee.
Kama rich auntie, lakini hajai connect zaidi ya hapo.
Oh yeah.
Tuliongea tu kama rich auntie hivyo, ila
Sawa sawa. Kwenye peji yako mzee, wewe unajua sio msanii ambaye tunasema mimi siwezi kuita wewe ni underground kwa sababu una matukio mengi ushayafanya na wasanii wakubwa. Nimekutana pia na picha ambayo ulipiga wewe pamoja na Marioo na uliandika caption pale kwenye Insta kwamba kama vile kuna kitu kinapikwa hivi na mnakuja na kitu cha pamoja. Project ilitoka kwa sababu si ilitoka.
Ilikuwa Marioo alinishirikisha. Kwanza big up my brother Marioo, shukran. Alinishirikisha kwenye album yake ya The Kid You Know.
Okay.
Nyimbo namba 16 inaitwa Mwagia Ndani. Ndio hiyo ilikuwa tulikutana kwa tulikutana South Africa tukafanya hiyo project na Robot Boy. Kwa hiyo nipo kwenye albamu yake ile ya Mwagia Ndani namba 16 tunamwagia ndani.
So ni kitu gani ambacho umefanya exactly mle ndani?
Mule nimeimba mwishoni kabisa kama outro hivi, kama kionjo, ni kama verse fupi nimeimba.
Ya mwishoni kabisa.
Ile verse ya mwisho unayosikia ile uwe na Ankara usiwe na Ankara, hiyo hiyo. Ile ni mimi.
So kwa namna gani Marioo pia amesababisha kukupush at least ufike sehemu?
Naweza kasema imeniongezea watu, lakini haijanipush sana kwa sababu alitoa ile album yake mimi nilikuwa nasoma. Kwa hiyo kipindi anatoa album mimi sikuwepo, nilikuwa niko chuo. Kwa hata ile promotion nilivyokuwa azifanya sikuonekana, wala watu wengi hawajui kama ile nyimbo nipo. Japo ukisoma jina pale utasoma jina langu.
Yeah.
Lakini promotion ilivyokuwa inafanyika sikuwepo Tanzania, kwa hiyo sikuweza kufanya promo yoyote.
Na sasa hivi mpaka sasa hivi bado mna connect.
Mpaka sasa hivi hata the last time tulikuwa Elements nimeenda pale nimeconnect naye, kwa hiyo mpaka sasa hivi marafiki.
Toto Badi sasa hivi mbaya sana, kuna watu wanamtaja kama vile ndo next thing anakuja ku own industry ya Bongo. Ngoma zake toa consistency kwenye game, umri wake.
Personal unaweza kumzungumziaje akiwa aliwahi kukupa platform
Marioo ni mtu ambaye ana kama tunavyosema atakuja kuwa the next big thing, na mimi namkubali sana my brother, namzungumzia, nasema kwamba kati ya wasanii top 5 hapa Tanzania, mimi naweza kamweka pale top
wewe? Namba ngapi?
yeye naweza kamweka namba 3.
Namba 3.
Nyimbo zake azipenda sana kama Alikiba, naipenda nyimbo yake inaitwa Utu. Kuna nyimbo yake ya Alikiba inaitwa Fallen Angels, nilipiga back vocals. Yeah, kwa hiyo pia ni msanii mzuri.
Kwenye hii A-list team ya wasanii, ukimtoa Marioo na Lunya ambaye umeshafanya naye kazi, msanii mwingine yupi ambaye mliwahi kuengage kwa namna yoyote ama mliwahi kushiriki kwenye project zake?
Tuseme kushiriki labda nanili, labda Alikiba nishai kuweka back vocal kwa nyimbo yake.
Ah, ile Foreign Angel.
Lakini sasa sikuwa mwenyewe, tuliweka wengi, lakini pia nimeshiriki. Fallen Angel amefanya na Billnass.
Ni mtu wa namna gani the way ambavyo mlikuwa mna connect mnafanya kazi ama ukupata time kabisa kukaa naye karibu?
Sikupata time ya kuongea naye wala kukaa naye karibu. Yaani tulikuwepo studio moja, lakini yeye alikuwa anafanya kazi yake na anaongea na watu wanaojuana nao.
Lunya Mbuzi mwanao umemtaja hapa na umempa mashavu ya wa pili kwa ukubwa unavyomkubali na kila kitu, na inawezekana ana deserve. Wewe ukitajiwa jina la Lunya kwako nini kinakuja? Ya kitu gani
Best rapper in Tanzania.
ambayo kuna watu unaelewa, lakini kuna watu hawakubali kabisa, hawamkubali Lunya, na alipo kundi kubwa ambalo hawa.
Lakini hata hivyo mimi naona Lunya ni best hapa kwa sababu ukiangalia hamna, wapo kina Country Boy
Sasa hii tuizungumzie kwa marappers.
ndio naongea kwa marappers, wapo kina Country Boy, lakini Lunya ni mtu ambaye ana impact kubwa kwenye rap industry hapa Tanzania. Ni mtu ambaye akitoa nyimbo inasikizwa na watu wengi saa hizi. Ni mtu ambaye watu wengi Tanzania ambao wanapenda rap lazima na Lunya atamtaja. Yaani hata wewe hapa ukitaja rappers Tanzania utataja Lunya, Country Boy, lakini Lunya lazima atakuwepo.
Yeah, sure.
Umeelewa? Na inaweza kukupa ugumu kutaja watu wengine, ila Lunya lazima utamtaja. Na Lunya ni msanii ambaye hata nje ukienda ukisema unasema una rapa Tanzania ukaonesha watu hata stats zake na nini wataelewa.
Oh yeah, hakuna noma. So umeconnect kwenye project ngapi mpaka sasa hivi? Na maybe kama kuna ambayo zingine tutegemee zitatoka mbeleni.
Yeah, kuna project inatoka next ambayo ndio nimefanya na Lunya, na pia kuna project zangu zilizotoka before. Lakini mimi na Lunya tumefanya tu project moja, vingine tumeconnect tu kama marafiki, tume have fun, tumeparty, tume nini. Yeah.
What's popping in South Africa mzee? South Africa umepataje hapa since 2022 unaenda una ball na nini? Kuna baadhi pia project zako nimechungulia, kuna machupa noma sana anatokea bondeni kule. Kufanya kuwepo sana South Africa.
Mimi my dad, baba yangu mimi anafanya kazi South Africa na anaishi South Africa. Kwa hiyo inakuwa rahisi mimi kwenda kule kufanya project na kurudi Bongo kwa sababu ya baba. Na kule ana connection na babangu, ni sio mtu wa industry, lakini anajuana sana na watu wa industry, watu wa media wa nini. Kwa hiyo ni kitu kilichokuwa kinanipush hadi naenda kufanya kule. Nimeshoot mimi video South Africa, mpaka sasa hivi nimeshoot video 3 South Africa, ambao nimefanya moja na Mabantu, moja na Chege, moja na Lunya. Na kule pia na watu wengi, kwa kuna support kubwa ya muziki na industry kule. Ni kwa nanilia baba, kwa mgongo.
So wewe manake ni South Africa umekaa kaa unakaa mara nyingine.
South Africa nime so
Labda maybe tukitaka ya wasanii wetu namna ambavyo wana pia kwenye clubs ama radio station na mitaa tunasikia.
yeah, wanasikika so sana. Mimi the last time nimeenda South Africa nina muda, nimeenda South Africa mwaka juzi ndo mara ya mwisho kwenda, mwaka jana mzima sijaenda. Lakini nyimbo hizo kwa zisikia kipindi choenda za Bongo ni chache, lakini zasikika. Kama ukienda Johannesburg kule unasikia kabisa kina Marioo, kina unaweza ukasikia hata Mabantu. Maana Johannesburg ni sehemu ambayo kuna Waswahili, Watanzania wengi pia, kwa kule zinasikika nyimbo, zinasikika zapigwa, kina Marioo, kina nanili, nani Harmonize, Diamond, yeah, wanasikika kule.
Alright, sasa bana Starkid, wewe mwenyewe pia upo kwenye industry na hapa kati kume Contradiction kati ya wananchi pamoja na nyie wasanii. Mimi nakusema wewe kwa sababu pia unaimba. Mmewakataa sana bwana wananchi mpaka imefika wakati ni kama vile wakataka kuwasusa hivi. Na moja kati ya clip ambayo ilienda viral sana kiasi cha wananchi ku react kwa ukubwa ni clip ambayo alirekodi Diamond, alikuwa na Ommy Dimpoz, Marioo na Jux wamekaa nyuma wachache kitu, lakini bwana Simba anaunguruma kule, wao wanatikisa kichwa hivi. Alafu msala ulivyokuja wote wameingizwa kwenye huu hapo mchongo. Unadhani kwa walichofanya wasanii ni sahihi? Tuanze na hiyo clip ya Diamond, lakini vile vile reaction ya wananchi kwa ninyi wasanii imekuwa sawa, inapaswa kuwa hivyo?
Saa hapo mimi kusema ukweli nilikuwa sifuatilii hizo, lakini kwa kusikia kwa juu juu,
Clip uliiona lakini?
Clip sijaiona kusema ukweli, ila nimehadisiwa tu, ni vitu vilivyohadisiwa. Kwa hiyo huenda hata mimi nikawa upande wa mashabiki, kwa sababu sijui alichokiongea tu, watu wazimind kama hamna kilichotokea. Kwa hiyo mimi kwenye huko mimi hata sijui na siwezi kujihusisha.
Sawa, hatuachani. Project moja kati ya wimbo mkubwa sana ambao ndo umetoka huo wa mwisho kutoa.
Yeah, yani sio ya mwisho, kwa nyimbo zilitoka hapo katikati nilizoshirikishwa, lakini project yangu ya mwisho tuseme ni Hatuachani.
Ya kwako, mimi naongelea ya kwako na naona hata namna ambavyo unaipush kwa ukubwa kuliko ngoma zingine zozote. Wimbo mkali sana. Napenda by the way namna ambavyo una kazi zako una push hard, yani kiasi kwamba watu lazima wausikilize, wajue. Imekusogeza kwa namna gani?
Imeletea watu, imenipush from one step to another, kwa sababu ni nyimbo kali ambayo inahusisha like, ni kitu nilichokiongea ni kitu ambacho kipo na kinawagusa watu wote huku na huku. Kwa hiyo ile pale imeniongezea fans. Kama anko wangu Msizo hapa alikuwa ni mtu ambaye tuna chat naye tu Instagram, ana support kwa kureshare, lakini sasa nilivyotolea nyimbo akaisikiliza akanifuata akaniambia sasa hizi nataka nikusupport nikupush kidogo, kwa sababu ameona nyimbo ni nzuri na ameona na potential, kwa sababu sina nyimbo moja, tuna nyimbo nyingi na zote nikitoa ni kali. Kwa hiyo ameona na potential, kwa hiyo ile imenipeleka mbali. Na pia kuna wasanii ambao walijaribu kucopy my sound, kwa hiyo nikaona kabisa mimi naenda sasa kuna watu wanisikiliza.
Ehe. Hapo kwenye kukopi sound. Ukisikia ile imetoka muda mrefu kidogo. Lakini kuna wakati mimi nasikia kama ile ngoma ya Nandy na Jux. Yaani mimi sio mzuri sana kwenye kuimba. Ni msanii yupi ama ngoma ipi baada ya wewe kutoa umeona imekuja sound kama ambayo wewe umeifanya? Kwa sababu unajua kinachotokea sometimes hata watu wengi wanalalamika, wanasema kuwa wasanii ambao bado hampo kwenye hiyo nini ya A-list, kwenye huo mstari, mnatengeneza vitu bora sana, lakini bad luck ni kwamba wasanii wenye majina wanachukua idea zenu alafu wanaenda kuziintroduce hivyo vitu, hizo sound kama za kwao, wakati wewe ndiye ambaye ulikuwa umeanza. So baada ya wewe kutoa Hatuachani, ni ngoma gani baadaye ukaona imetoka na kila ukisikia unaona bana hii wamechukua kwangu?
Baada ya hapo, baada ya mimi kutoa Hatuachani, kwa nyimbo ilitoka inaitwa Sweeties ya Nandy na Jux, niliona inafanana na ya kwangu sana,
Sana. Na producer ni nani?
ila producer wa ile ya kwao na ya kwangu ni tofauti.
Ile amefanya Stukiz.
Ile akafanya Mlamu.
Hii kafanya Mlamu.
Kwa hiyo mimi nilihisi, niliona ni kitu ambacho labda walisikiza nyimbo yangu au kama hawajasikiza kwa sema walikutana nayo wakapenda sound wakaenda kufanya sound kama ile.
Ngoja kwanza. Wewe wimbo wako umetoa lini?
Wangu umetoka May 18, na, May, kwa, May 8th, sikumbuki tarehe, ila ni mwezi wa 5.
Mwezi wa 5. Okay, na ngoma ya Nandy na Jux, si hiyo ambayo unamaanisha wewe? Imetoka miezi haina
Kama miwili mbele huko.
nyuma, miezi baada ya kutoa wewe.
Baada ya mimi kutoa akaja akatoa baada ya like sijui miezi miwili au tatu mbele.
Okay. So reaction yako ilikuwa ipi kwenye baada ya kusikia ile?
Niliona ile nyimbo nikamfuata, sijataka complain na pia siwezi complain kwa sababu muziki, unajua muziki ulivyo wangu. Muziki huenda ile pale ni percussion tu zinafanana, umeelewa? Kuna beat kama zile nyingi, lakini kichonifanya nione wamepiga kuna some melodies pia kama zangu. Kwa hiyo Baada ya kuiona ile nilifuata tu kumwambia nyimbo yako ni nzuri, nikaishia hapo. Sikufanya any reactions kwenda kulalamika kufanya nini kwa sababu najua muziki ulivyo.
Ulifuata nani Nandy?
Ah, sikumfuata, nilimwandikia no Jux, nimwandikia kwamba nyimbo yako kali sana.
S2K. Lakini ngoma si ya Nandy ile.
Lakini sasa naye ongea naye ni Jux, ongea na Nandy. Na mimi
Kwamba Jux ni mwanao.
Jux ni mwanangu. Na mimi hata nilivyotoa ile hatuachani mwanzo na message hapa ambazo Jux aliona status afu akaandika sound kali kabla yeye kutoa kwao.
Bana, message ziko wapi kaka? Mimi by the way wakati unazicheck hizo message, ile sound wakati imetoka na mwanangu Kodax mashahidi, tuliwahi kukaa kwenye, tuliwahi kupiga story radio Bongo FM. Tukawa tunajaribu kuisikiliza ile. Ukiisikiliza, japo sisi mtazamo wangu au mimi mtazamo wangu ilikuwa inaanza kwenye ngoma ya Soba ya Marioo.
Hii hapa.
Okay. Sound kali hiyo hapo. Alright. Hii aka comment hapo.
Ina ilikuwa tarehe ngapi?
Hii 18 Mei.
18 Mei. Yeah. Kwa hiyo aliandika ndo hii kwa sababu nilimwambia naomba natoa nyimbo ambayo ni support kuipush labda kuipost. Kwa hiyo nilivyoipost status akaingia ndo hii sound kali.
Lakini hii haina maana kwamba Jux labda au wewe una maana gani?
Alivyotoa yeye akatoa nyimbo yake Septemba sijui tarehe ngapi, nikamwandikia nyimbo kali my bro.
Alijibu.
Aliandika tu shukran bro. Snapchat zinafutikaga.
Hii Snapchat eh.
Ndio.
Noma sana. Kwa nini wewe huja claim? Kwa sababu wengine wana report kabisa bwana, tunashusha muziki chini.
Amna, mimi kwangu niliumia tu kwamba wangenisupport basi hata mimi, lakini sio kwamba niende kulalamika kuishtoa au nini, hamna.
Sasa hapa nani tunamlaumu? Jux ama S2Kizzy? Kwa sababu beat imepigwa na S2Kizzy ile.
Sasa mimi simlaumu mtu, ila huenda Jux alienda kwa Sokiza akamwambia umesikia hii, piga kama hiki. Lakini simlaumu mtu, muziki ndio ulivyo. Hata mwenyewe sio kama sijai sample nyimbo za watu, nishai sample nyimbo za watu wengi sana.
Lakini hiyo bana inamaanisha wewe kwamba mkali. Kwa hiyo unajipa
Niongezea tu kwamba mimi nina kitu hadi watu wamependa kitu changu, basi kuna kitu nilicho nacho.
Noma sana. Hakuna noma mzee. Kipi cha kumalizia unaweza kuambia Watanzania kuhusu project zako kwa sababu ndo unakuja sasa hivi kwenye game?
Nachoambia Tanzania, nachoomba kwanza wanisapoti, waende wakasikilize nyimbo zangu YouTube, kwenye platform zote pia huko Audiomack, Boomplay, Apple Music, na pia nawaahidi kwamba na ngoma kali zaidi zinakuja. Mimi ni msanii mdogo bado najitafuta, kwa hiyo support yao inahitajika. Wakinisupport tutafika mbali. Mimi na ndoto kubwa sana kwenye muziki na na ndoto ya kufika mbali na kufikisha Tanzania pia mbali.
Sawa, kuna namna cha mwisho hiki. Nilikuwa nasikia unaimba afu kuna project yako moja nilisikia una rap mzee.
Oh yeah, naimba na kuchana pia.
Hii talent kubwa kiasi hiki mzee inawezekana vipi?
Inawezekana kwa sababu ndo nilivyo, ndo hivyo zaliwa, na pia muziki ni my passion. I've been in music, in the music for a while. Sijatoboa lakini nimekuwepo for a while. Kwa hiyo jinsi unavyoendelea kufanya kitu unazidi kupata new ideas, new options, kwa ndio maana nimeweza kufanya hivyo.
Haina noma. Bwana Msizwe, bwana njoo bwana umbless kijana bwana. Sasa hivi hutaki kuonekana onekana. Shaya. No.
Mzee Shaya.
Bwana noma sana bwana. Pamoja.